Inajaa mpaka unashindwa kujua nani atashinda hii election.
Inajaa, sema inajaa pomoni.
Ukienda Azimio, nga.
Mtili.
Ukienda Earthquake.
Ah ah.
Oh, ni inaitwa sio earthquake.
Earthquake. Hapana, si earthquake we nawe.
Oh.
Ah, unawezaje sema hivyo asubuhi na mapema?
Si hivyo ndio wanasema mtaani, lugha ya mtaa eh.
Earthquake.
Hii earthquake ni ya studio.
Achana nao. No, no, no.
Earthquake.
Wafunze the right thing.
Earthquake.
Msije mara mkasema earthquake.
Yeah.
Earthquake.
Hiyo pia.
Inajaa pomoni.
Ai.
Oka pia. Kalonzo Musyoka alipotembea Oka pia inajaa pomoni.
Mm.
Mikutano inajaa, lakini kinachonipendeza na Wakenya nitawapa heko kwa hilo.
Ni. Mm.
Thumbs up. Mnajitokeza kwa mikutano yote, mnadumisha amani.
Ehe.
Mnawasikiliza viongozi, mnawasikiliza, mnapata kuelewa manifesto zao, ndio ukija wakati wa kupiga kura, mtapiga kura mkiwa very informed na mta make wise decisions.
Mm.
Kwa hiyo, kwa kujitokeza mnakojitokeza na kudumisha amani na kuwapa viongozi mbalimbali nafasi na ruksa ya kuzungumza nanyi wajiuze, hilo nalo ninawapa thumbs up. Mnafanya vizuri.
Kitu ambacho tunataka tu tulisema, ukisikia kuna kiongozi anakuja kwa uwanja wenu na umpendi, msiende, wacha akuja kuta hakuna mtu arudi.
Usiende. Atea.
Akuje tu, si ndio?
Ah, usiseme hivyo. Hakuna mtu anaweza, unataka kusema kiongozi anaweza kosa watu kabisa kabisa?
Mnakosa kuenda. Kuna watu watakuwa napata hakuna mtu.
Uongo.
Unajua ile viwanja unakutanga watu wamelala tu wamerelax. Kuna kutafuta urais si rahisi hiyo.
Nimesahau kutaja mmoja aliyejaza pomoni.
Nani?
Natembeya. Wachana kwa urais, kwa ugavana.
Natembea.
Woo, Natembeya alifurika furi furi. Alijaza Trans Nzoia. Ulimuona?
Mm.
Ah, Natembeya pia alijaza pomoni.
So na wewe ukienda ukiona wenzako wamejaza na uende ukuta kwako hakuna watu, wewe vumilia tu, au sio?
Heko.
Kuna watu watakosa watu stadium. Wewe uone mtu amejaza stadium alafu pia useme unaenda, unaweza jiongelesha. Si kila mtu anaweza jaza Ihura.
Na isiwe kesi. Na isiwe kesi jamani.
Na isiwe kesi. Na ujue utachekelewa.
Ukubali.
Mtandao siku hizi watu wanapiga picha ukiwa peke yako. Afadhali utoroke.
Acha ushamba.
Mimi siwezi enda kwa nikute wewe unacheka. Si hata
Anyway, jamani, tunafurahi sana Wakenya, mnafanya vizuri, ni vizuri sana mnavyofanya. That is now what we call political mature politics, eh? Hiyo nayo ndio mature politics. Jitokezeni, msikilize, kama haupendi usizue vurugu, wacha wauze manifesto zao, si watupatie nafasi ya kuwauliza maswali. Hawa viongozi mkija kwa podium, simtupe nafasi moja au mbili ya kuuliza maswali, ndo msiwabebe tu Wakenya pia hivi tu.
Nani?
Kukuwe na watu wawili watatu wenye wanaruhusiwa kuuliza swali. Nauliza, umesema utatengeneza hospitali zetu, usipotengeneza? Umesema utatutengenezea shule zetu na kuboresha, usipo?
Kwa hiyo mkutano wa kisiasa.
Kukuwe na wazee wa kijiji hivi ama viongozi wa kidini
Hiyo tutapanga barazani. Pengine sisi ndio tupange hiyo, tunaenda.
wanauliza swali moja mbili.
Lakini ati kwa hiyo mkutano wa kisiasa ile. Hiyo inanga, hiyo tu ni saa ya kudance na kuambiwa, si wewe uulize. Saa ya kudance na kuambiwa.
We haulizi. Wacha mchezo.
Hapo si pa kuuliza maswali. Unaweza uliza swali ngumu upigwe.
Ah, tena
Hapo hawa waheshimiwa wako na watu wao. Uliza mtu swali ngumu ushangae.
unaweza kuwa unamtia ukimtia mheshimiwa aibu.
Ama scandal. Wewe unauliza baba swali gani wewe?